Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena. Leo ni siku ya Alhamisi baada ya siku ya Bwana ya mateso, na tuko katika juma hili la mateso na tunaelekea Jumapili. Jumapili inayokuja itakuwa ni Jumapili ya mitende, alafu tutaingia katika juma takatifu katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunaendelea kuwa na tafakari ya maneno ya Mungu, lakini pia tunaenda kufanya maombi. Na siku ya leo ya Alhamisi tutaangalia baadhi ya mistari na andiko ambalo litaenda kutuongoza linatoka katika ile Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 7, tutaangalia ule mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 50. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari ule wa 36 mpaka ule mstari wa 50. Nitasoma kwa jina la Bwana. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Mfarisayo. Alileta chupa ya malimali yenye marihamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudondoshea miguu machozi yake, na akaipangusa kwa nywele za kichwa chake, akaibusu miguu yake na kuipaka yale marihamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angelikuwa nabii angemtambua mwanamke huyo aliyemgusa ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, sina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja alimkopesha aliyekuwa na wadeni wawili, mmoja amewia dinari 500 na wa pili 50. Nao walikuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu alipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marihamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewa kidogo. Huyo upenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa imani. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, ni siku ambayo ni takatifu kwa maana ya kwamba umeifanya, na wewe ulipofanya siku zote ukasema ni njema, na siku ya leo ya Alhamisi ni njema kwetu. Tunakutukuza daima. Baba, tunapotafakari ujumbe huu wa neno la Mungu, tunaomba neno lako akatutangulie, jina lako Mungu wa mbinguni likatukuzwe kupitia ujumbe huu, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, ni siku ya Alhamisi leo, na katika juma hili la mateso tunatafakari jumbe mbalimbali zinazohusu mambo ambayo yanatuunganisha na Yesu Kristo kupitia mateso yake. Hapa leo nitaka niseme na wewe kwamba Mungu atakusamehe pasipo kujali labda uzito wa dhambi yako, namna gani pengine wingi wa dhambi yako na hesabu, lakini mazingira ambayo upo, lakini Mungu atakusamehe. Nasoma juu ya habari ya mwanamke ambaye Biblia haimtaji jina lake. Yeye mahali pengine wanasema ni Mariamu. Ukisoma ile Injili ya Yohana ile sura ya 11 anatajwa kama Mariamu. Sura ya 11, 12, 12 anatajwa kama Mariamu.
Lakini ukisoma hapa katika ile Injili ya Luka, Biblia haimtaji jina lake, lakini wanafalsafa nani wana theolojia na waandishi wa mahistoria ya Biblia wengi wanamfananisha na Mariamu Magdalena ambaye wanasema alikuwa ni kahaba. Na hapa Biblia anasema huyu mwanamke alikuwa na dhambi nyingi, na Yesu akiwa nyumbani kwa mmoja wa Mafarisayo ambao utajifunza hapa, ingawa Mafarisayo walikuwa wanampinga sana Yesu, Masadukayo walimu pamoja na wanasheria walikuwa wanampinga Yesu, au wazee wa Kiyahudi wanampinga Yesu na makuhani pia. Lakini hapa tunaona huyu Farisayo anamkaribisha Yesu chakulani. Alafu Biblia inasema na huyu mwanamke anajua Yesu yuko chakulani. Na huyu mwanamke ni mji ule ule ambayo Biblia haitaji kwamba huyu Yesu alikuwa katika mji upi, lakini wanasema tu alifika nyumbani kwa Farisayo, na Mafarisayo, huyu Farisayo akamwalika chakulani, naye akaingia nyumbani mwake kwa huyu Farisayo akaketi chakulani. Na Biblia inasema huyu mwanamke naye akaja. Maanake alikuwa anajua kwamba Yesu yuko pale, lakini alikuwa na uzoefu inawezekana kwenye ile nyumba ya yule Farisayo, ambayo ukienda mbele pale maandiko yanasema Yesu alipokuwa anamuita anamtaja jina kwa Simoni, maanake wale walikuwa wanaitwa Simoni, Farisayo wale walikuwa wanaitwa Simoni. Alipofika huyu mwanamke, anachokifanya habari yake ni kwamba yeye akaketi pale kwenye chakula, lakini akachukua chupa ya malimali yenye marihamu. Marihamu alikuwa ni mafuta ambayo yana thamani kubwa sana. Soma ile Injili ya Yohana ile sura ya 12, anasema ilikuwa ni kama ya Nandos 30, wengine wamesema ni dinari 30. Na alipoyachukua yale mafuta akayaweka miguuni kwa Yesu, akayapaka, alafu akaanza kulia. Akadondosha yale machozi yake kwenye miguu ya Yesu, alafu akafuta machozi yale na yale mafuta kwa kutumia kichwa chake, alafu akabusu miguu. Yule mfarisayo ambaye alimwalika Yesu chakulani akushughulika sana na yule mwanamke, aenda kumtoa nje au kumsema lolote, lakini akawaza moyoni. Biblia anasema akawaza moyoni, akasema huyu mtu angalikuwa nabii, yani Yesu angekuwa nabii, basi angelimjua huyu mwanamke anayemgusa ni nani, angejua dhambi zake, angejua mahusiano yake. Manake wao walikuwa wanamjua yule mwanamke kwa tabia, au mafarisayo walikuwa wazoefu na yule mwanamke. Halafu katika hali ya ajabu sana, kuna neno utajifunza hapa. Wakati huyu Farisayo anawaza moyoni, alafu Yesu akasema waziwazi, akasema, Simon, nina neno ninataka nikuambie. Na yeye akajibu akasema, Bwana, sema. Na Yesu akasema juu ya habari ya watu ambao walikuwa wadeni wa mtu mwingine. Anasema mmoja alimkopesha dinari 500 na wa pili 50. Lakini katika hawa hawakuweza kulipa wote. Lakini huyu bwana akawasamehe wote wawili. Nini falsafa ya neno la Yesu? Yesu alimwangalia yule Farisayo Simoni, alafu akamwangalia na Mariamu ambaye hapa Biblia haijataja, yani akamwangalia yule mwanamke aliyempaka mafuta, akatumia kichwa chake kufuta yale mafuta, akalia machozi na machozi akaangukia kwenye miguu yake, akayafuta kwa nywele. Akawaangalia wote, akawaona wana dhambi. Lakini Yesu akaenda mbali akasema na Simoni, hivi katika hawa watu wawili, mmoja amesamehewa dinari 500 na wa pili wa 50. Wewe unadhani kwamba ni nani katika hawa ambaye atakuwa amemshukuru sana yule aliyowasamehe? Naye Simoni akajibu, nadhani yule aliyesamehewa nyingi, yani aliyesamehewa zile dinari 500. Na Yesu akamwambia, umejibu kwa haki, umejibu vema. Yule aliyesamehewa nyingi angestahili kabisa kumshukuru sana yule aliyewasamehe, ingawa wote walisamehewa. Na yule aliyesamehewa nyingi angempenda zaidi yule ambaye amemsamehe. Kwa nini? Yesu anamuona Simoni ana dhambi na anamuona yule mwanamke aliyemwaga yale mafuta ana dhambi, lakini kiwango cha kutubia dhambi ndicho ambacho Yesu alikiangalia. Kiwango cha majuto, kiwango cha kujitetea katika hali zao Yesu aliiangalia.
Huyu Farisayo aliona kabisa kwamba amemkaribisha Yesu chakula, yuko pale chakulani, na yeye akajua kabisa Yesu pengine kwa sababu ya chakula kile kuna mambo mengine atafanya pale ya baraka na neema. Kwa hiyo hakujihesabia kwamba yeye ni mdhambi. Alimtazama zaidi yule mwanamke akajua huyu ndio mwenye dhambi zaidi kuliko mimi. Ndio maana alipokuwa anamwangalia Yesu akasema huyu mtu kama angekuwa anajua kwamba huyu mwanamke ni mdhambi, wala asingemruhusu hata kumkaribia. Kuna jambo la ajabu kidogo utajifunza hapa kwamba Yesu alimpokea yule mwanamke pamoja na dhambi zake. Kwa nini? Yesu alikuja ili kutukomboa kutoka kwenye dhambi. Na Biblia inasema katika ile Isaya ile sura ya 54, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. 53. Kwa nini? Yesu hakujali mazingira aliyopitia. Hakujali watu waliokutana nao. Kuna mahali kwingine wanasema anakula nyumbani kwa mwenye dhambi. Hata kwa Farisayo hapo anasema, kuna Biblia nyingine mahali pengine inasema kwamba anakula kwa mwenye dhambi, anakaa na watoza ushuru. Angalia yule Zakayo mtoza ushuru alikutana naye. Hawa wanasema anakaa na watu wenye dhambi. Yesu anasema mwana wa Mungu hakuja kuwaokoa wale ambao tayari wameokolewa, alikuja kuwaokoa wale waliopotea, amekuja kuwaokoa wale wenye dhambi. Sisi kama wanadamu wakati mwingine tunajihesabia haki sana. Tunaona kwamba sisi pengine ni watakatifu sana. Tunaona pengine sisi kwa sababu tunasali sana basi Mungu yuko pamoja na sisi. Tunaona kwa sababu tunakwenda kanisani sana basi tunahisi kwamba wengine ni wadhambi kuliko sisi. Yesu anatujua vyema. Usimhesabie dhambi mtu mwingine. Usimnene vibaya kwa sababu unaona kuna changamoto fulani anapitia ukasema pengine ametenda dhambi sana. Yesu mahali pengine anasema wale walioangukiwa na mnara Sulahamu, wale ambao Herode alichukua damu yao akachanganya na divai, usidhani kwamba ndio walitenda dhambi sana kuliko wewe. Mwana wa Adamu anatujua vizuri, anajua madhaifu yetu, anajua mapungufu yetu. Usimnene mtu mwingine vibaya kwamba huyu ni mdhambi, huyu ni dhaifu, huyu pengine hamjui Mungu kuliko mimi. Hapana. Kuna watu wengine wananena mpaka madhehebu, wananena mpaka watumishi wa Mungu kwamba bwana huyu afanye vile ambavyo Mungu anamstahili. Angalia jinsi ambavyo Mungu amekuita kuliko kuangalia wengine jinsi wanavyofanya. Yule mama yeye hakujali wala hakuzungumza juu ya habari ya Farisayo. Yeye alichokijali ni kuangalia jinsi ambavyo atamwendea Mungu. Aliingia gharama, akachukua mafuta ya gharama, akakubali kabisa kuchafuka mbele ya Yesu, akakubali kulia machozi mbele ya Yesu. Ili nini? Apate kufunguliwa, apate kuponywa, apate kurehemiwa, apate kusamehewa. Na nini kinatokea? Yesu anamwangalia, anamuona yule mama amefanya jambo kubwa sana. Ameona thamani ya yule mama katika miguu yake. Yule Farisayo akuona thamani ya Yesu. Alijua kabisa kwamba akimpa chakula kinatosha, lakini hakuweza kujutia au kutubia dhambi zake. Yule mwanamke anapogeukiwa na Yesu, Yesu anaona machozi yake. Anasema, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni kwangu, ameipangusa kwa nywele kichwa chake, kwa kichwa chake, wewe ukunibusu. Lakini huyu tangu nilipoingia akuacha kunibusu sasa, na amebusu miguu yangu. Amenipaka mafuta kwenye miguu, wewe kunipaka mafuta. Kwa ajili ya haya nakuambia, amesamehewa dhambi zake kwa yale matendo tu aliyoyafanya, ambayo Biblia inasema dhambi nyingi. Kumbe kwa msamaha wa Mungu haujali idadi ya dhambi tulizozifanya. Msamaha wa Mungu haijali mazingira ambayo tupo. Msamaha wa Mungu haujali pengine wengine wanatuonaje. Mungu akiamua kutusamehe, hata kama watu wengine wanatuona kwamba hatufai, lakini mbele za Mungu, Mungu anatuona tunafaa. Yesu anamwambia Simoni kwamba huyu mama amefanya jambo la kupenda, amekubali kujitoa kwa ajili ya kwangu, amekubali kuachilia, ile ni sadaka njema. Na Mungu anatuthamini sana pale ambapo tunapeleka kwa uaminifu sadaka iliyo njema, tukiwa tumesamehe na watu wengine, tukiwa tumeachilia yale ambayo pengine watu wengine wametutenda. Hapa Yesu maandiko anasema, kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani sasa, na hao ambao walikuwa pia wana kinyongo na yale Yesu aliyoyafanya, wakaanza kusemezana wao kwa wao mioyoni mwao, wanasema, huyu ni nani anayesamehe dhambi? Naye akamwambia yule mwanamke, enenda zako kwa imani, enenda zako kwa amani, imani yako imekuponya.
Imani yako imesamehewa, imesamehe dhambi zako. Kumbe tunapokuwa na imani na tukaenda mbele za Mungu kwa toba ya kweli, kutafuta neema yake kupitia ile imani tuliyokuwa nayo, Mungu anatusamehe katika jina la Yesu. Hakuna dhambi ngumu au gumu au ambayo ni kubwa mbele za Mungu. Mfalme Daudi katika ile Zaburi ya 51 anaenda mbele za Mungu, anamwambia Bwana, unirehemu mimi, unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Mama yangu alichukua mimba katika dhambi, mimi sipendezwi na dhambi hizi, ninapendezwa na uzuri wa kwako. Baba, ninaomba nisamehe. Mungu, ninaomba unitakase kwa hisopo, futa hatia yangu, futa dhambi zangu. Ni neema ambayo Daudi alikuwa anaiona kupitia toba. Ingawa alikuwa ni mfalme, hakujihesabia haki mbele za Bwana. Ingawa wakati mwingine Mungu alisema wewe ni mtumishi wangu, hakujihesabia haki. Wengi leo tunashindwa kuiona neema ya Mungu kwa sababu hatuna muda wa kutubu, hatuna muda wa kuomba rehema. Tunawaangalia watu wengine kwamba wao ndio wametenda dhambi kuliko sisi. Wale Mafarisayo walikuwa wamekaa, wanaona wao wanakaa viti vya mbele, basi wanajua hata mbinguni watakaa viti vya mbele. Lakini nataka nikuambie, kama dhambi zako usipozitubia, hakuna sadaka utakayotoa itakayoondoa dhambi, hakuna kanisa utakalojenga itakayoondoa dhambi, hakuna kusaidia watu kutakao kuondoa dhambi. Lakini dhambi itaondolewa kwa toba tu. Dhambi itaondolewa kuja mbele za Mungu na kulia, kumwambia Mungu naomba nisamehe, kumwambia Mungu ninaomba unitakase, kumwambia Mungu ninaomba unihurumie. Lia mbele za Bwana, mwambie Mungu, nimepita kwenye mambo ambayo pengine yameniumiza, lakini ninajua kwamba kuna dhambi imenifungia. Unapomwambia Mungu maneno haya, Mungu anaenda kukuelemu, Mungu anaenda kukushika mkono, anaenda kukutoa huko. Kuna dhambi nyingine ambazo zimekuja kwenye maisha yako, zimezuia milango ya baraka, zimezuia milango ya neema, zimezuia muungamaniko na watu ambao wangekushika mkono wakakupeleka mahali fulani. Dhambi inaachilia laana, dhambi inaachilia uovu katika familia. Kuna watu wengine wamekwama, wameshindwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu ya dhambi, na wengi wanakumbatia dhambi. Kuna mtu leo ni mlevi, kuna mahali anasema mimi ninakunywa hivi kwa sababu baba yangu anakunywa zaidi ya hii. Mtu ni mzinzi, anasema mimi ninafanya uzinzi kwa sababu sina kazi, nafanya uzinzi kwa sababu sijaolewa, nafanya uzinzi kwa sababu watoto wananitegemea. Huwezi kufanya dhambi kwa sababu kuna jambo fulani unalitafuta katika maisha yako. Unafanya leo uzinzi, lakini utashindwa kumuona Mungu siku ya kufa. Unakunywa pombe nyingi kiasi kwamba umefika mahali unashindwa kumudu majukumu ya familia, unashindwa kuwalea watoto wako vizuri. Unajua watoto wanaharibika kwa sababu wewe umeshindwa kutimiza majukumu yako vizuri, na pengine hata mbingu huwezi kuziona. Lakini sio usipate kisingizio kwa sababu maisha magumu, basi mimi nimeamua kuwa mvuta bangi. Maisha magumu kwa sababu nimeamua kuwa pengine natumia madawa ya kulevya. Maisha ni magumu kwa sababu nimeamua kuwa msagaji, au nimeamua kuwa kahaba, au nimeamua kuwa shoga. Mungu hakukuumba uwe hivyo. Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Anatamani leo uokoke. Anatamani leo uende kwenye njia zake za kweli, kwa sababu maisha haya hapa duniani yanapita, uko mwisho. Katika ule Ufunuo wa Yohana, Yesu anasema, tazama anabisha mlango, mtu ambaye anayekuja nitamfungulia aingie, naye atauona uzima wa milele, naye ataona mfunguo wa maisha. Angalia, Mungu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji leo. Yule mama mwanamke yule akujali pale kwenye baraza la Farisayo yuko nani? Alipogundua yuko Yesu, yeye akasema nitakwenda, nitaingia gharama. Aliingia gharama. Kuja mbele ya Bwana, kuja mbele za Mungu kuna gharama. Kuna gharama ya watu kukuchukia kwa sababu unasali sana. Wengine wanasema unasali sana. Kuna gharama ya watu pengine kukutenga kwa sababu pengine umeamua kwenda kwenye njia ambazo ziko tofauti na wao. Kuna gharama ya kuacha familia yako. Kuna gharama ya kuacha watoto, kuacha mke kwa ajili ya Mungu. Na ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Mpe Yesu leo maisha yako. Nenda mbele ya Mungu, mwambie Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba ukanisamee, naomba unitakase, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, uniokoe na uovu, uniokoe na shetani, uniokoe na mitego yake, uniokoe na magonjwa, uniokoe na vita ya adui zote. Mungu atakurehemu, Mungu atakusamehe. Sababu Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Paulo anapowaandikia Warumi ile sura ya 10, kianza ule mstari wa 9 mpaka wa 13, anazungumza juu ya habari ya kumkiri Kristo kwa kinywa na kumwamini Yesu kwamba yeye ni Mwokozi na alikufa msalabani kwa ajili yetu, na kila anayemwamini ataokoka na hatapotea. Na Yesu tunapomwamini, manake mambo yetu pia yanakwenda katika neema yake.
Yule mwanamke aliamini, alikuja mbele ya Yesu, akuhesabu ni siku ngapi amepitia yale magumu, akuhesabu ni kiasi gani zile dhambi zake zipo, akuhesabu watu wanamchukuliaje, lakini alikuwa tayari kwenda kwa Yesu na kutubu dhambi zake kwa kulia, na Yesu alimsamehe. Natamani asubuhi ya leo Mungu akukumbuke, Mungu akusikie, Mungu aguse maisha yako, Mungu aguse maisha ya watoto wako, Mungu aguse ndoa yako ambayo inapita kwenye misukosuko na changamoto nyingi. Mungu aguse huduma yako, Mungu akaguse kazi yako. Umepita kwenye mambo mengi yaliyokuumiza, mambo mengi yamekukatisha tamaa. Na Yesu anasema katika ile Injili ya Yohana sura ya 16 ule mstari wa 23 na 24, hata sasa hamjaomba neno lolote, ombeni nanyi mtapewa. Unatamani Yesu afanye nini kwenye maisha yako siku ya leo? Unatamani afanye nini kwa ajili ya watoto wako? Wewe mwenyewe uwezi mama, baba, uwezi kuweza kuwasaidia watoto hawa. Wengine wamepita kwenye mazingira ambayo inakutia hofu. Watoto wanavuta bangi, watoto wengine ni makahaba, watoto wengine ni mashoga, watoto hawajitambui, watoto wanaishi maisha ya kukuhangaisha, wanakusumbua. Bila kuwakabidhi mikononi mwa Yesu, maisha yao ni bure, maisha yako ni bure. Yoshua alisema kwenye ile Yoshua 24, angalieni leo mimi ninasimama mbele yenu, chagueni leo ninyi mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haijalishi magumu ni mangapi kwenye maisha yako, haijalishi mambo mangapi watoto wanafanya, haijalishi pengine ndugu wanakuchukuliaje, sema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Pengine wanadamu wengine wanakuona kama umechanganyikiwa, lakini sema mimi na nyumba yangu tutakutumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia Yesu. Mimi na nyumba yangu tutaishi kwa neema yako. Haijalishi tutakosa chakula, haijalishi pengine mioyo yetu itaumia, lakini Yesu tunakuhitaji. Kadiri unavyomsihi Yesu aje kwenye maisha yako, aingie kwenye kazi yako, aingie kwenye biashara yako, aingie kwenye huduma yako, Yesu anaenda kukuokoa. Yesu anaenda kukushika mkono. Yesu anaenda kukupigania. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, Yesu, tunatamani kukuona wewe kama yule mwanamke ambaye alipokuona kwenye ile nyumba ya Farisayo hakuogopa, hakuingiwa na shaka na hakukubali kuzuiwa na jambo lolote. Hakutazama wanadamu, alikutazama wewe. Alikuja mbele zako akiwa na mafuta ya thamani, mafuta ya malimali ambayo yangeuzwa kwa dinari nyingi, lakini alikubali kuyamwaga chini. Alimwaga machozi kwenye miguu yako akikuomba msamaha, akiomba kwa rehema. Na yeye dhambi zake zilikuwa nyingi. Na wewe umesema kwamba hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, wewe utaenda kuzifanya nyeupe kama theluji. Baba, tunakuomba siku ya leo, dhambi zetu ni nyingi, pengine tumechoka, tumekata tamaa, kwa sababu pengine mambo ambayo yanatuzunguka yametunyima amani, na watu wanatusema vibaya, watu wanatusimanga, wanatusengenya, lakini kwako kuna msamaha, kwako kuna upendo, kwako kuna faraja. Tunaomba asubuhi ya leo ukatende jambo jipya kwenye maisha yetu. Ninamwombea baba huyu na mama huyu, namwombea kijana huyu, namwombea mtoto huyu, magumu anayopitia Mungu ukamkumbuke siku ya leo. Neema yako ikashuke kwenye familia hii, neema yako ikashuke kwenye afya zake, neema yako ikamponye na kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Yako Mungu shuke kama moto. Roho Mtakatifu msaidie, shike mkono. Anatamani Bwana kuona na amani, anatamani kuona furaha. Amepita kwenye magumu, analia, kilio chake Mungu kisikie, kilio chake Bwana kisikie. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, fungue Baba, fungue vifungo vyote. Nguvu za giza zimemrudisha nyuma, utawala wa mapepo umemshika, anashindwa kuona neema ambayo wengine wanaiona, anashindwa kuiona faraja. Mungu, ninamwombea amani yako, naomba umrehemu siku ya leo, naomba umtakase, ufungue mtoto wako Bwana huyu ambaye amepiga magoti, anaomba siku ya leo, analia mbele zako, anakulilia Yesu Kristo, nenda akafanya jambo jipya kwenye maisha yake. Fungue e Bwana, msaidie e Bwana, bariki, mwinue katika jina lako lililo la thamani e Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni kwa ajili ya sehemu zetu za kazi. Iko vita, wengine tunapita kwenye magumu, na pengine tumeacha wengine ofisi zetu tumezikimbia.
Mungu, fanya jambo jipya kwa ajili ya mama huyo, fanya jambo jipya kwa ajili ya baba huyu pale ofisini. Mungu msaidie, jalie faraja yako na amani yako, akaone furaha, akaone faraja. Wengine wametoka kwenye ndoa zao. Wewe Baba Takatifu uliyefanya ndoa na ukasema iheshimiwe na watu wote, Mungu ninamwombea faraja yako mama huyu, namwombea baba huyu faraja yako Bwana, akaone utukufu wako kwenye ndoa yake. Magomvi Mungu wa mbinguni akaondoke. Roho Mtakatifu, fanya makazi, fanya makao kwenye familia hii. Walinde vijana hawa, walinde wasichana hawa, walinde e Bwana mabinti hawa e Mungu. Wanatamani Bwana kutoka kwenye maisha, wamesoma hawana kazi. Baba, fungua milango ya kazi. Baba, waunganishe na watu wema, wakapokee nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuishi katika njia njema Bwana. Majaribu yasiwashinde, neema yako iwafunike, baraka zako ziwalinde, nguvu ya uponyaji ishuke kwa ajili ya mgonjwa ambaye yuko kitandani sasa. Mkono wa uponyaji ushuke wa Roho Mtakatifu, umponye na kumfungua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, apone, afunguke. Mkono wako Bwana usinyamaze kimya kwa ajili yake. Mungu, kumbuka maombi aliyoyaomba kwa muda mrefu. Ponye, mfungue, ponye, mfungue, ponye, mfungue katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru hata kwa ajili ya wale wote wanaosafiri siku ya leo, walinde, watunze. Tunaziombea Mungu biashara, tunaombea kazi, tunaombea huduma mbalimbali, lakini tunaomba kwa ajili ya taifa letu, tunaomba kwa ajili ya kanisa, tunaomba kwa ajili ya madhehebu yote ya dini na viongozi wa dini. Amani yako Mungu ikatawale mioyoni mwetu kupitia mafundisho ambayo yameendelea kutolewa nao. Mkono wako Mungu uwe pamoja nasi, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.